Bana MZEE wa KUJICHORA, mmetamatika mchezo na mmefanikiwa kupata ushindi bwana wa goli moja, lakini heka heka ilikuwa sio ya nchi kwa kile ambacho mmekipata kwenye pitch. Tathmini yako kwa mchezo kwa kile ambacho mmekitazama.
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba kile ambacho kwenye tulikuwa tunatarajia tumekipata. Pointi tatu ndio tulikuwa tunatarajia, tumepata pointi tatu. Ushindi ulikuwa kweli ni finyu, lakini kutokana na nini? Kutokana na ubora wa wapinzani wetu, walionyesha ubora, walikuwa bora sana eneo la uzuiaji, lazima tuwasifie, wamefanya kazi kubwa sana, umeelewa. Lakini yote kwa yote tuwashukuru wachezaji, wamepambana, wamepambana vile ambavyo inatakiwa, kwamba wanajua kwamba nini wanakitafuta. Kwa sababu tunaelekea kwenye tamati ya NBC, wanajua nini tunatafuta. Kwa hiyo wanajua kwamba ili upate ushindi kwenye hizi mechi za mwisho lazima upambane kama walivyopambana leo. Nafikiri hilo naweza kuwapongeza wachezaji, lakini nafikiri kama na hii mechi ya leo kama ingekuwa Simba ile iliyopita ya kina Joshua,
Simba ile ya msimu wakati unaanza.
Wewe shehe, leo tungempiga Mangungu leo.
Leo alikuwa anapigwa Mangungu.
Leo Mangungu angepigwa. Mimi nakwambia ukweli. Leo Mangungu angepigwa.
Kwa mnaona mtoki hapa.
Mimi kwa mechi ya leo Dodoma alivyocheza. Shehe, Dodoma wako vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wamecheza vizuri mechi zote mbili.
Yanga asilaumiwe kwa kile alichokipata.
Yanga kwa sababu Dodoma ni tawi lake, amefunga kwa sababu ya ubora. Wale Yanga, unajua Yanga na Dodoma hawachezi nje ya uwanja, ile mipango ya kiushirikina shirikina hawachezagi. Ile mechi na kwa ishaisha tu. Na ile mechi ilichotokuwa sisi kulikuwa na vitu hivi miwili. Moja, kulikuwa na bajeti bungeni. Kwa hiyo waziri wa madini Antonio Mavunde alikuwa kwenye bajeti. Tumeelewa? Hakuwa uwanjani. Afu mechi imeenda kucheza kwa Singida. Hiyo ndio ilikuwa salama yetu, si umeelewa? Hiyo salama ya kwanza. Alafu pili, viongozi wa Yanga African Modern Taarabu walikuwa wako dawa wanajadili uwanja wa AI, si umeelewa?
Uwanja
wa AI, si umeelewa? Kwa hiyo wakasahau kwamba kule wana shughuli, wakajua Dodoma si ni tawi. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni fuluku. Si umeelewa? Sisi tumepata kama ni fuluku tu, yani wale wamepata fuluku tu kuwafunga. Lakini haikustahili iwe vile. Si umeelewa? Lakini kama mechi ya leo ingekuwa ile Simba inaanza msimu, she leo tungepigana humu ndani.
Leo Mangungu angechezea.
Angepigwa tena na vijana wasiojielewa, si umeelewa? Lakini
Unaonaje ugumu wa mbio za ubingwa?
Mbio za ubingwa ndo zinastahili ziwe kama hivi. Mimi shehe wangu nikwambie, Simba inastahili kuwa bingwa msimu huu kutokana na jinsi mechi zake anavyocheza. Tumeelewa? Anastahili kuwa bingwa msimu huu wa NBC pamoja na CRDB kutokana na mechi zake jinsi anavyocheza, si umeelewa? Anacheza mechi tough sana, mechi unaziona kabisa hizi mechi ndio za kuziangalia. Huwezi kupata ukakasi. Nafikiri juzi hata Ibrahimu Ambokile, chawa wa Yanga African Modern Taarabu kazungumza ukweli kwamba mechi ya Singida na Yanga African Modern Taarabu haistahili. Ni vitu vya ajabu ajabu vimeendelea. Hata Wilson Oruma anastahili apelekwe Maka akafanye nini ibada. Maka kule. Na sisi mashabiki natakiwa tumchangie Wilson Oruma.
Watacheza na Julio, kama sikujakosea na Julio. Nafikiri unaijua Mashujaa jinsi ilivyokuwa bora.
Jinsi ilivyo. Wakati wenzako wanasema bwana wale familia.
Familia nani? Familia nani? Wale na wa Mashujaa. Kama familia sawa. Kama familia sawa. Lakini mimi na imani Mashujaa ni bora. Nafikiri uliangalia juzi mechi yao na Dodoma. Walivyoonyesha mechi mzuri, dakika za mwisho wanacheza mpira mwingi kabisa wakasawazisha goli wakatoka sare ya 1-1. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikwambie ligi, wachezaji, viongozi na benchi la ufundi watambue kwamba ligi inaenda mwisho. Na ligi ni ngumu. Ligi sio ngumu ndani ya uwanja tu, hata nje ya uwanja ni ngumu. She, Yanga African Modern Taarabu viongozi wao wanatutuzidi sisi ni nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. She, Yanga
Mbona baadhi ya mashabiki wenzenu wanasema kwamba wanatamani ule uongozi wa Young Africans uwe ndani ya Simba?
Hawa hawajielewi.
Hawajielewi hao.
Hawa hawajielewi kwa sababu wale wangekuwa huku sisi kimataifa tusingefanya vizuri. Umeelewa? Wao wangekuwa huku sisi kimataifa tusingefanya vizuri. Lakini tunafanya vizuri kwa sababu tuna viongozi wa mpira. Ni vile viongozi wetu hawana roho mbaya kwenye hizi mechi zetu za ndani hapa. Lakini wangekuwa hawana roho mbaya, unajua unavyosema Simba ya kimataifa, ile roho mbaya tunaionyesha kule. Tukihamishia hapa, hakuna anachukua ubingwa. Waonyeshe ile roho mbaya wanaonyesha kule, waonyeshe na hapa, alafu waone. She, sisi tuna uwezo kwamba Yanga msimu huu afuzu, sisi ndio tuna uwezo Yanga msimu huu asifuzu. Tuliwaambia sisi tumeharibu, leo hamwezi kufuzu. Walifuzu. So walikuwa na pointi 5 mapema tu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tulichobugi sio kwamba labda Simba kwenye kimataifa tumebugi kwenye usajili tu. Tulibugi kwenye usajili tu, lakini tungebugi hao wachezaji unaona sasa hivi wangekuwa wamekuja mapema. Sisi sasa hivi tunacheza finali, Mamelodi sana anacheza leo na AS FAR Rabat. Tukicheza finali leo, si umeelewa? Mechi finali ya marudiano maana yake tungekuwa tunaicheza leo. Ni vile tu wachezaji walikuwa wachezaji, mchezaji anakatika viuno ndani mazoezini huko, unaita mchezaji anakatika viuno.
Nani huyo?
Joshua Mutale. Watu wachezaji wa kutengeneza content za kama za Anko Mzala watuletea huku sisi wachezaji. Tunataka wachezaji wa kucheza mpira, wa kupambana.
Zile kelele zenu zimesaidia sasa.
She. Wewe unavyoambia Ismail Ture kazi yake umeiona. Masinde umeona kazi yake? Kijana mdogo kutoka TMA pale. Umeona kazi anaoifanya Libasse, umeona Anicet Oura. Umeona kazi zao, Alassane Kante wanafanya kazi kubwa sana pamoja na makosa madogo madogo, lakini ni marekebisho tu. She nikwambie tukisharekebisha eneo la finish, basi Simba msimu unaokuja tunaenda kuhamia Ujerumani, tutahamia labda Uingereza au Spain kwenda kucheza ligi kule. Maana Tanzania tutakuwa hatuna mpinzani, si umeelewa?